Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mungu ametupenda tena asubuhi ya leo tuweze kuwa darasani, tuweze kujifunza na kupokea kila ambacho anataka tupokee. Namshukuru Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu kutumika na Mungu. Mungu awabariki sana. Wapendwa wa kule Njombe wanawasalimu, wanawapenda na wanatamani siku moja na wao wawe pamoja nasi mahali hapa.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuingie darasani. Somo lilikuwa linasema,
Kuongozwa na Roho Mtakatifu.
linasema kuongozwa na Roho Mtakatifu, na tulikuwa tumesema mambo machache. Nani anaweza akasema yale mambo machache?
Somo nasema kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nasema mtu akiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, huyo ndio mwana wa Mungu.
Mtu akiongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndio mwana wa Mungu kwa mujibu wa Warumi 8:14.
Amina. Asipoongozwa na Roho, huyo sio mwana wa Mungu.
Asipoongozwa na Roho, huyo sio mwana wa Mungu.
Tukaongeza na Warumi sura ya 8 mstari wa 9.
Ndio.
Roho ukaja na maswali, ikasema Roho Mtakatifu anakaaje ndani yangu?
Roho Mtakatifu anakaaje ndani yangu?
Njia zipi anazotumia Roho Mtakatifu kukaa ndani yangu?
Njia zipi anazotumia Roho Mtakatifu kukaa ndani yangu?
Alafu swali la tatu, nitajuaje sasa kwamba Roho anakaa ndani yangu?
Nitajuaje sasa kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu?
Kasema haya maswali matatu.
Lakini nataka niongeze la nne hapo.
Amina.
Nitajuaje kwamba anafanya kazi sasa? Nitajuaje kwamba Roho Mtakatifu sasa anafanya kazi? Nitajuaje? Swali la nne hilo limeongezeka. Nitajuaje sasa? Maana nitajuaje kwamba anakaa ndani yangu, lakini yeye ndiye anayefanya kazi. Nitajuaje kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu? Nitajuaje kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi sasa ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ukaja na maswali mengine ukasema naongozwaje na Roho Mtakatifu?
Naongozwaje na Roho Mtakatifu? Njia anazotumia Roho Mtakatifu kuniongoza ni zipi?
Anatumia njia gani kuniongoza?
Anatumia njia gani kuniongoza?
Nitajuaje sasa kwamba ninaongozwa na Roho Mtakatifu?
Nitajuaje sasa kwamba naongozwa na Roho Mtakatifu?
Namfahamu Roho Mtakatifu kama nani?
Na ufahamu Roho Mtakatifu kama nani?
Amina. Ili kuishi na watu, kufanya maamuzi, lazima nijue mimi ni nani.
Ili kuishi na watu, kufanya maamuzi, natakiwa nijue mimi ni nani.
Amina.
Anayenijulisha huyo ni nani?
Ukasema, ukaja na jibu ukasema Roho Mtakatifu, Roho ni Mungu.
Sasa tukaanza kuchambua sasa, sikuja na jibu, tulianza kuchambua kwamba Roho Mtakatifu ni nani.
Ni Mungu.
Ilikuwa swali kule,
Amina.
si ilikuwa swali kule? Okay, sawa. Na ilikuwa swali la mwisho nafikiri, Roho Mtakatifu ni nani?
Amina.
Na mimi nikasema naomba tuanze na swali la mwisho kwamba Roho Mtakatifu ni nani?
Ndio.
Kwa sababu gani? Watu wengi sana wanasema nina Roho Mtakatifu, nina Roho Mtakatifu, naongozwa na Roho Mtakatifu, ninanena kwa lugha. Lakini kuna vigezo ukivitazama unagundua kabisa huyu Roho Mtakatifu anaweza kuwepo lakini hamuongozi. Roho Mtakatifu anaweza kuwepo lakini hamjui. Kwa maana wote wawili hawajuani, hawafahamiani.
Roho Mtakatifu yupo, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia Roho Mtakatifu anamiminwa, akishamiminwa yupo kila mahali, yaani hata kwa wapagani Roho Mtakatifu yupo. Swala la kumtambua kwamba ndio huyu anafanya kazi hivi, ndio shughuli inaanza hapo. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu amemiminwa katika Yoeli sura ya pili ule mstari wa 28 anasema, itakuwa siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa kila mwenye mwili, wanaume kwa wanawake, watumishi wa kiume na watumishi wa kike, watoto na vijana. Alafu anasema wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Haleluya. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amina, amina. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza anasema, hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Matendo ya Mitume
Amina. Sura ya 4.
sura ya kwanza, nimesema ya kwanza mpendwa wangu.
Amina. Sura ya kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza nimesema mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyokuhusu ufalme wa Mungu. Mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wazingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu. Amina.
Bali wazingoje ahadi za Baba. Sasa hilo neno limetumika wazingoje ahadi kama vile ziko nyingi, na watu wengi wanachanganyikiwa. Lakini nataka niwafundishe mambo magumu. Bwana asifiwe. Watu wengi wanachanganyikiwa sana wakisikia ahadi za Baba, wanarudi kwenye Agano la Kale, wanaanza kusoma mambo mengi. Agano Jipya, ahadi ambayo unaahidiwa kama Mkristo ni Roho Mtakatifu. Agano Jipya, ahadi unayoahidiwa sio gari, ahadi unayoahidiwa sio nyumba, ahadi unayoahidiwa ni Roho Mtakatifu. Tuthibitishe kwa maandiko, alafu tarudi huku. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14. Wagalatia sura ya 3.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14, ili kwamba baraka za Ibrahimu iwafikie mataifa.
Angalia sentensi, someni vizuri kabisa.
Amen. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Baraka sio zao, inasema ya. Elewana kweli?
Amina.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amina, amina.
Tupate kupokea. Kwa hiyo ahadi ambayo wanaahidiwa watu wa Agano Jipya ni Roho Mtakatifu, sio nyumba. Afiko Sio gari. Sasa leo ulimwengu unatafuta nyumba, leo ulimwengu unatafuta magari, leo ulimwengu unatafuta kuolewa na kuoa, sawa. Lakini anayekuonyesha mume wako ni nani? Anayekuonyesha mke wako ni nani? Kwa sababu si kila mwanamume ni mwanamume, si kila mwanamke ni mwanamke wa kuoa. Hapana, yuko wa kwako, na huwezi kumjua kwa nje. Kwa nje anapendeza, ndani anaweza kuwa mbwa mwitu. Neno la Mungu. Nje ni mwanadamu, ndani ni mbwa mwitu. Biblia inasema wako watu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Unamtambuaje mtu amevaa ngozi ya kondoo? Maana yake amevaa ulokole. Ngozi ya kondoo maana yake ni vazi la ulokole, amevaa ulokole, nje ni mlokole kabisa kabisa. Na Bwana asifiwe, anasema, na anaweza akanena hata kwa lugha, lakini ndani ni mbwa mwitu. Unamtambuaje? Unamjuaje? Unajijuaje wewe mwenyewe? Inawezekana wewe mwenyewe ukawa mbwa mwitu, usijue kama ni mbwa mwitu, ila nje ni mlokole safi kabisa, na watu wakikutazama wanasema wow, msichana ameokoka huyu, mvulana ameokoka huyu, mtumishi ameokoka huyu, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ahadi ambayo kanisa linapaswa kuililia usiku na mchana ni Roho Mtakatifu. Ziko sababu maelfu za kuwa na Roho Mtakatifu. Narudia, ziko sababu maelfu za kuwa na Roho Mtakatifu. Tutakuwa tunachambua moja baada ya nyingine. Ziko sababu maelfu za kuwa na Roho Mtakatifu. Bila huyo Roho Mtakatifu, hata ufanyeje, upenyi. Unaweza kuwafurahisha watu, lakini Mungu hafurahii. Umenisikia? Na sio mimi, ni Mungu anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5